Safari yetu ndo kama hivi ilivyotokea. Tunasafiri humu, tumekuja wengine tulikuwa tuko buffet tumekaa. Baada ya muda tukawa tumeona tu nani hali fulani, yani kwanza bewa limegonga tu kwa sababu tulikuwa tuna mwendo mkali. Kwa hiyo bewa ilivyogonga ile tukawa tumeshtuka. Mwendo mkali vile vile. Ile bewa yetu kikaenda enda inatikisika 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 mwendo mkali vile. Lakini baada ya muda bewa yetu ikawa imesimama ghafla afu ikaanguka. Mimi nilikuwa nimekaa upande wa kule, nikatoka kule, yani nimerushwa kutoka kule mpaka upande wa huku. Basi nikanyanyuka na wengine wengine pale tukawa tumenyanyuka nyanyuka, kila mmoja apiga kelele apiga kelele. Tukatokea madirishani ndo kukuta mabewa mengine kote kule yamevurugika. Kwa hiyo kwa sisi wengine ambao tunatembea tembea humu, tukawa tumejaribu kuangalia tatizo itakuwa nini. Ndio kuja kuangalia kumbe inakaa hapa nani kuna maji. Maji yalipita hapa. Kwa uchunguzi wa njia tulikuwa hawajachunguza, ndio maana tulivyokuja hapa kukuta ile inaning'inia. Umeona? Hapo pale kuna shimo lile pale na ukote kote kama hivyo kokoto zilizokuwa hamna. Umeona? Tukawa tumejua ndio chanzo ndio hicho. Unajua chanzo ndio hicho, kwa maana chanzo ni shimo lile pale ambapo injini ilipofika inajikita pale. Kwa pale ilivyovuka ile basi ndio chanzo ikaanzia hapo. Ndio mvurugiko wote. Taratibu tu ni kwamba kwa upande wa reli, na maana uchunguzi tu, uchunguzi yani wa kuchunguza njia uongezwe. Yani uongezwe kwamba wale wafanyakazi wengi wenye kuchunguza njia kila wakati wawepo. Umeona? Kwa sababu kwa mfano hii mvua inaonekana imepiga muda mrefu mpaka sisi tunafika hapa maji yalikuwa yashaondoka. Inaonekana uchunguzi wa njia ulikuwa haujafanyika. Umeona? Lakini kama ungekuwepo kwa muda, ungekuwepo kama unavyotakiwa, ungekuwa ushachunguza na tatizo lingekuwa lishaonekana. Umeona? Kwa tatizo ni hilo kwamba kutoku kuwa na uchunguzi wa kina.
Baba, mimi naitwa Allen Mtolela. Yaani nashindwa hata kuelezea kwa kweli. Kikubwa ni jambo tu la kumshukuru Mungu kwa wenzetu waliotangulia na sisi tuliopona. Lakini ajali kama ilivyotokea hivyo, bewa zilivyokuanguka, basi sina maongezi mengi kwa kweli. Kwa natoka Dar es Salaam kwenda Kigoma. Ni staff lakini. Sisi tulikuwa bewani kwetu. Tulikuwa mimi na mwenzangu mmoja hivi. Mimi nimekaa pembeni na mwenzangu kakaa pembeni. Mara tukasikia kishindo huko. Kishindo hiko kilivyotokea huko tukaona bewa yetu ikaanza kuyumba. Baada ya kuyumba ikapinduka kabisa bewa yetu. Basi ikabidi mimi nimfuate mwenzangu alipokuwa, tulikuwa na mama mmoja hivi. Kanalalamika baada ya kupinduka, yule mama kanalalamika, nimebanwa, nimebanwa. Ikabidi tuanze kumsaidia, tukatoka naye. Lakini yule mama pia anaonekana kama ana maumivu ndani. Wamempeleka hospitali sasa hivi.